Kila mmoja kwenye mahusiano yake huwa anakuwaga na story fulani hivi ambayo ameipitia yeye pamoja na mpenzi wake. Ushansoma, na kama unavyofahamu kwamba kwenye mahusiano kuna kuwaga kuna changamoto nyingi sana, kuna kukoseana, kugombana, umeona kukwaruzana hapa na pale na nini, vitu huwa vipo vingi sana. Sasa BILLNASS leo akifanyiwa interview kwenye kipindi cha XXL pale Clouds FM ameelezea jinsi ambavyo alivyokwaruzana yeye pamoja na mpenzi wake Nandy, lakini pia situation ambayo iliendeaendea mpaka wakarudiana. So chukua time yako kumsikiliza BILLNASS alivyokuwa akifunguka hapa kuhusiana na issue nzima ya mahusiano yake yeye pamoja na mpenzi wake Nandy. Behind the MSC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, I go by the name Rama. Enjoy.
Ni story ndefu, lakini kwa haraka haraka sisi tulipokuwa tumetengana, kila mtu akaendelea na maisha yake. Yani ilikuwa kila mtu na maisha yake na nini, ikafikia level ya mwanzo lazima kulikuwa na kama kauadui fulani na nini, lakini baadaye ikafikia level ya urafiki.
Mm. Mm.
Ananishirikisha kwenye mambo yake, bana nasafiri, kuna kitu hiki, kuna kitu hiki, umeelewa? Vitu vingi, hata vitu vya maisha yake, na mimi mtu ambaye nilikuwa nimeingia naye kwenye mahusiano, ni vitu ambavyo tulikuwa
Mnaviongea.
Okay.
tunaongea, bana, kuna mtu unamuonaje hivi? Kwa afu baadaye tukawa sio tena sana marafiki, kila mtu akawa na maisha yake.
Mm.
Then tulipokuja kufanya wimbo wa Bugana, pale ni ukaribu ulikuwepo, umeelewa?
Mm.
Yaani ndo penzi likarudi tena.
Ndo likarudi au?
Sasa ulianza ukaribu, ukaribu na vitu vingi vilikuwa vinaenda social medias nini nini nini, umeelewa?
Mhm.
Na mimi nilikuwa kwenye mahusiano mengine, sijui kwa upande wa mwenzangu, lakini sasa ile ilifanya
Ngoja kwanza, kwani hujavaa barakoa? Is corona over? Maswali ya msingi.
barakoa yangu ninayo, lakini swala ni swala la sauti, tunataka vile sauti
Okay, sawa.
Do we really need barakoa?
ipatikane vizuri,
Yes, we do.
Haya.
We do.
umeona?
Vaa tu vaa.
Kwa hiyo
Put it on. Ni jambo jema. By the way, kwa ambaye anasikiza Double XL, tuko blessed na Nenga in the
anza fresh.
Ametu surprise, ameexist ghafla.
house. Alikuwa anakatiza tu kwa asikiliza, pita wasalimiwa na Double XL afu endelea shughuli zako.
Yeah.
Mhm.
Mume mpya to be
The new husband in
Yeah.
in town.
town. Eh bana, sijui ulikuwa unaendelea kujibu au ni kuhit hapo hapo lingine maana na maswali.
Sawa sawa,
Alikuwa anaendelea kujibu.
Mwacha maneno.
Alikuwa
Haya.
kama kwa ndo hivyo, lakini ukaribu mkubwa ulianzia pale kwenye project ya Bugana.
anaendelea. Ehe. Kwenye Bugana.
Tulipoenda kwenye tulipofanya interview ya pamoja kwa Millard Ayo, comment nyingi zilikuwa kama nyinyi mnapendezana na nini, na zinatoka watu wazima, ni simu nyingi na nini.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi zilienda zikaharibu mahusiano yangu ambayo nilikuwa nayo,
Eh bana.
Mm.
umeelewa? Comment zile labda ameonekana amepiga picha kwenye gari yangu, umeelewa, hivi na vile na vile na vile na vile. Kwa hiyo ilivyo haribu mahusiano yangu nikawa nipo single, then tukawa urafiki umezidi umezidi, tukajikuta tu tukagundua kama kumbe tulikuwa tunapendana sana, umeelewa?
Ikawa hivyo.
Kwa hiyo kutokea hapo ndo kila mtu
Wow. Tukaja kurealize kumbe tulikuwa tunapendana sana.
yeah, kwa hiyo kutokea hapo ndo kila mtu tukashare moment zetu, vitu
Mm.
Mlivyo miss.
tulivyopita huku na kule na kule nini na nini na nini. Kwa hiyo tukaendelea ile kunini na nani kila mtu anachokihitaji sasa hivi katika maisha yake, umeelewa? Kwa sababu tulishakuwa na tukapitia vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo kama tunarudi tena kuwa pamoja, it has to be serious.
Serious.
Mm.
Yani kama ni jambo hili mimi nilikuwa sipendezewi nao, hili ndio lilipelekea mahusiano yetu si yakavunjika, halipaswi kutokea tena hata kwa bahati mbaya, kwa sababu haitakuwa bahati mbaya.
Mrekebisha.
Nice one.
Kwa hiyo ndio tulifikia hivyo.
Koti kali nini?
Na
Umependeza and all that.
Kali kali kama
Au sio?
nataka kujua so wamejirekebisha.
linabu.
Mahusiano yenu yaliisha kwa sababu gani hasa the first time?
Kwa mara ya kwanza,
Mm.
sababu kubwa ilikuwa hatukuwa, kila mtu hakuwa serious sana na mwenzake. Kwangu mimi sikuwa sana serious na mwenzangu, umeelewa? Kwa hiyo ile kuchukulia poa, na kutana na kesi hii na kutana na kesi ile, lakini hata namna ya kusuluhisha, kwa sababu mtu anaweza akawa na kuvumilia yale unayofanya, lakini namna ya unavyo respond kama msamaha au nini, sio vitu ambavyo nilikuwa najali. Yani sikuwa katika nafasi ambayo nilikuwa najali vitu vingi kama kuyakatisha yale mahusiano.
Yale mahusiano.
Kwa hiyo hiyo ilipelekea
Mkaachana the first time.
na yani tuseme ni kama utoto. Kwa hiyo tuli separate kwa sababu hiyo.
Mm.
Kila mtu alikuwa na, alafu pia ego, kila mtu ana hiki, anajua hiki. Yani kulikuwa na vitu vingi, tulikuwa hatujasomana sana hivyo.
Mm.
Nandy ni binti ana akili sana na ana kipaji kichizi, au sio? Kuna show alifanya juzi kati hapa, mmoja kati ya watu ambao hawakupendezwa na performance ni Dazen.
Yeah.
Sijui leo yuko wapi, lakini angeweza kufafanua zaidi, labda wewe ungetufafanulia unahisi kwa nini alipiga chini ya kiwango ile show.
Yeah.
Why?
Kwa ambavyo mimi nafahamu, mimi sipo katika management team yake, lakini hata mimi nilikutana na lawama hizo, umeelewa, lakini najua kitu gani kilitokea. Kitu ambacho mimi nachokumbuka, kwa sababu Nandy ni msanii ambao sio yeye ambao ana coordinate mambo yake, ana watu ambao wanamletea taarifa, kuna jambo hili, kuna jambo hili na hili.
Wako nyuma yake yani.
Kwa hiyo taarifa ambayo alifikishiwa yeye haikuwa kama ni performance ya kutakuwa hivi na hivi na hivi na performance ambayo itaruka MTV. Yeye ni kitu kama alijua ni kama issue ya Insta story.
Though mimi naona matangazo kwenye TV nilikuwa naona.
Matangazo yalitoka baada ya washafanya ile ni walisha rekodi.
Kweli?
Matangazo yalitoka wakiwa
Yaani wamesharekodi.
Ah, walikuwa washa rekodi.
washa record ndo matangazo yakatoka.
Okay, there you go.
So baadaye unavyoona matangazo na unafanya activities nyingi kila siku, kama kujua kama hii ndo ile clip ilienda kule, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa curious kuona hiyo performance inaenda kutokea, kuiona aliifanyaje, kwa sababu ni ilishapita time.
Nini kitatokea?
Kwa hiyo yule mtu ambao alimletea taarifa kitu gani anatakiwa kufanya,
Miscommunicate.
yeye alimwambia tufanye hivi tu kama simple clip na nini, nitachukua sauti, wataenda wataedit wao nini, kumbe ni vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike hapa hapa.
Very serious kabisa.
Kwa hiyo saa nyingine labda nahisi yeye pia alipaswa kuhoji hilo, pia ni kosa ambalo labda alifanya kuhoji, hata kama ni simple ile inafanyika, unajua hivyo. Kwa lakini amefanya nyingine I think jana watu wameona, yes, so hiyo yeah.
Ndio, ilikuwa perfect. Ilikuwa kali sana.
Sure.
Lawama nyingi zilitupwa kwako kwamba Nandy siku hizi yuko mapenzini sana na BILLNASS, ndo maana amefanya show mbovu. Ni BILLNASS ndo amesababisha show iwe mbovu.
Yeah, kabisa.
Wewe ulikuwa unazichukuliaje hizi na una majibu gani kwa hizo lawama?
Mimi ni watu ambao hawafahamu kitu gani kinaendelea, kwa sababu mimi sio manager wake, mimi ni mpenzi wangu, na mimi pia na changamoto zangu kwenye game yangu kwa vitu vingine. Kwa hiyo inapotokea wana kazi yao au wana kitu wanafanya, kuna vitu naweza kushiriki kama nimeshirikishwa, kama sijashirikishwa siwezi, kwa sababu ni timu ambayo yuko nayo hata kipindi ambacho mimi sipo naye, na ndio timu ambayo yupo nayo imemfikisha pale alipo. Kwa hiyo yeye ana imani nayo na mimi na imani na timu yake.
Team.
Kwa hiyo wakati mwingine ninaheshimu mipaka ya kazi ambayo yuko na watu wake ambao wanafanya, kwa sababu naamini wao ndo wamefanya yeye pia kuwa katika nafasi aliyokuwepo. So mimi huwa nafanya vitu kama ushauri. Sasa ninapofanya vitu kama ushauri au ku support labda kuna sehemu naweza nikampeleka labda ni usiku ule ni binti au wanafanya setup za namna hii nikatoa ushauri. Lakini set ambazo wanafanya mimi nikiwa sipo siwezi kujua, umeelewa? Kwa sababu kuna muda wao wana plan zao, wana vitu vyao, wanafanya kama timu yao. Though kutokana na lawama hizo inabidi sasa hivi niwe na hoji, yani muda mwingine akiwa anafanya kitu chochote lazima na hoji tu ili isije ikaja.
Ku cross check na vitu kama hivyo.
Yeah.